Na tukiwa bado tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinaajiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nayo taarifa kutokea Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Ashatu Kijaji amesema hatovumilia vyombo vya habari vitakavyotangaza na kuchapisha taarifa ambazo zina vishawishi vya kutaka kulichafua taifa na kuwapa taharuki wa Tanzania. Kauli hiyo ameitoa leo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021 jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya kamati ya ukaguzi ya wizara hiyo. Tukumbuke kuwa hii ni kazi yake ya kwanza mara baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wizara hiyo ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Kila mmoja wetu aliyepo hapa, ni jukumu letu kuhakikisha sekta hii inaendeshwa na kusimamiwa vizuri ili kuwa na mchango mkubwa wa kujenga, kuimarisha na kustawisha uchumi wa nchi yetu na maisha ya wananchi wetu kwa ujumla wake, lakini kila mmoja pale alipo. Mtanzania anapoamka asubuhi, jambo la kwanza huwa anatamani kusikia. Anatamani kusikia huko duniani kukoje, taifa letu likoje. Na tunaotakiwa kuwawezesha Watanzania kusikia yaliyo mema ni sisi tulioko ndani ya ukumbi huu. Kwa hiyo jukumu letu hili naamini tulielewe kwa pamoja ili tuweze kusafiri salama. Ndugu washiriki, ni vema ieleweke kuwa wizara yetu hii ni ya kimkakati, ni wizara mtambuka na wezeshi katika nyanja ya kiuchumi na kijamii. TEHAMA inatumika katika maeneo mengi sana. Mfano mchache tu ni TEHAMA inayotuwezesha kukusanya mapato yetu sawasawa. Tumeondoka kumfuata mwananchi mmoja mmoja na sasa tunaweza kukusanya mapato yetu kutumia TEHAMA. TEHAMA ndiyo inayotuwezesha kudhibiti mianya ya rushwa. TEHAMA ndiyo inayotuwezesha kutoa elimu sahihi katika nyanja zote za maisha yetu. TEHAMA ndiyo inayomwezesha mkulima kujua leo soko zuri na bora la mazao yake liko wapi. TEHAMA ndiyo inayomwezesha mkulima kujua mbegu bora ataipata wapi. TEHAMA ndiyo inayomgusa kila mtu ndani ya taifa letu na dunia yetu leo. Hivyo basi ni imani yangu kwamba mafunzo haya yatatuwezesha kupata uelewa wa kina kuhusu TEHAMA na mchango wake katika maendeleo ya taifa letu na kutuweka tayari katika kuhakikisha tunayapata matunda ya sekta hii muhimu kwa wakati kabisa. Kwa mantiki hiyo, kamati hii ya ukaguzi ni chombo muhimu sana ambacho kitatuwezesha sisi wanatehama na habari yote kwa ujumla kuhakikisha majukumu haya tunayatekeleza ipasavyo. Wapi tunajikwaa, nyinyi mseme hapa mkienda hivi mtajikwaa. Nani amepanga kutufanyia jambo gani baya, mtuambie hapa njia hii ina miba, msiende. Kwa hiyo kamati yetu hii ni muhimu sana katika kutushauri kuhusu udhibiti wa ndani, kuhusu management ya vihatarishi vyote ambavyo viko mbele yetu kwenye safari yetu ya maendeleo. Na ni muhimu sana mtusaidie sasa kukidhi matarajio ya mwananchi mmoja mmoja, matarajio ya taifa letu kwa ujumla, lakini matarajio ya ulimwengu kuhusu Tanzania. Ni muhimu sana kamati yetu, mwenyekiti ukaendelea kusimama imara kuhakikisha matarajio haya yanafikiwa kwa wakati. Ndugu washiriki, ili kamati yetu iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, Ni muhimu muweze kufanya kazi kwa weledi, lakini la msingi sana kutanguliza uzalendo kwanza. Mimi ni Mtanzania. Najisikia fahari kuwa Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Kila nisimamapo natamani watu wanijue mimi ni Mtanzania. Kila nikifanyacho natamani kiwe cha Mtanzania. Natamani kulinda heshima na hadhi ya taifa langu Tanzania. Hili ni la msingi sana kwenye utendaji wenu wa kazi kama kamati, lakini na sisi wajumbe wote tuliopo hapa ndani. Vilevile naamini mafunzo haya yatatuwezesha sisi management ya wizara kuelewa majukumu ya kamati ya ukaguzi na kujifunza wajibu wetu kuhusu utekelezaji wa ushauri na mapendekezo yanayotolewa na kamati ya ukaguzi. Jambo hili ni muhimu sana kwetu sisi, ndio maana tumeungana kwa pamoja hapa. Sababu kamati inaweza ikahitaji nyaraka fulani kutoka kwetu tusipoelewa umuhimu wa kamati hii kwenye kutuwezesha kutenda majukumu yetu. Ndio maana nikasema tusione afisa masuuli ndo anasaidiwa na hii kamati, hapana. Kamati hii inatuwezesha sisi management nzima ya wizara, dhamira yao ni njema, lakini kamati hii kutokana na niliyotangulia kuyasema haituwezeshi sisi tu, inatuwezesha sisi wa Tanzania kuona tunapata yale yote mema ambayo Mheshimiwa Rais wetu kipenzi cha Watanzania alidhamiria tuyapate kupitia wizara hii mtambuka. Kwa ni muhimu kwa pamoja tukapata mafunzo haya, tukaelewa wajibu wetu kwa kamati, nini tufanye tunapoambiwa jambo fulani linahitajika na kamati, tuwawezeshe wafanye kazi yao. Ili watusaidie, lazima sisi tuwasaidie kwanza kwa kushikamana na kushirikiana nao katika kutenda kazi yetu njema. Imekuwa ni kawaida, unasikia taarifa zinatolewa na mkaguzi anasema sikupata taarifa hii nilipoomba kutoka kwenye idara hii. Sasa unajiuliza, huyu ambaye anamnyima taarifa mkaguzi, dhamira yake ni nini? Kwa Katibu Mkuu, nikupongeze sana kwa kutuunganisha kwa pamoja. Maana mafunzo haya tungeyatoa kwa watu watano tu, lakini umeona ni muhimu tuwe pamoja, tusome kwa pamoja ili tuwezeshane. Zile hati safi tulizozipata zinaanzia hapa kuelewa wajibu wetu kwa pamoja. Hivyo ni muhimu tukasikiliza kwa umakini mafunzo haya na tufanikiwe. Ndugu washiriki, napenda kusisitiza kuwa ili kazi ya kamati ya ukaguzi ya kushauri iwe nyepesi, ni jukumu la management yetu kuhakikisha kuwa tunatoa ushirikiano na tunaweka mifumo sahihi inayojitosheleza na mifumo imara ya udhibiti wa ndani ili kuzuia vile vihatarishi nilivyovisema vilivyo mbele yetu kwenye safari yetu ya kuwahudumia Watanzania. Tunahitaji kusimamia mifumo iliyopo na kuweka mifumo mipya ya usimamizi pale tunapoona inafaa. Nikupongeze sana mkaguzi wetu wa ndani, endelea kusimamia kwenye misingi ya kazi yako ili pia kazi ya kamati iweze kuwa rahisi. Aidha, katika kutekeleza majukumu yake, management ya wizara inatakiwa kuzingatia mifumo ya udhibiti iliyowekwa. Hii ni pamoja na kuhakikisha sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa inazingatia katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Vilevile ni jukumu la management kuhakikisha kuwa kazi zinatekelezwa na kuzingatia mpango mkakati wa wizara kama ulivyotuonyesha Katibu Mkuu, na kunakuwa na matumizi mazuri ya rasilimali zote za wizara, tukianza na sisi rasilimali watu. Ndugu washiriki, niwasihi tena wajumbe wa kamati yetu muendelee kutoa ushauri utakaosaidia kuimarisha Utendaji wa wizara yetu na kuboresha sekta hii ya mawasiliano ili kukua kwa sekta hii ya kimkakati na wezeshi kuchangie ukuaji wa sekta nyingine na uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Bila sekta hii, sekta nyingine tutaachwa nyuma na dunia safari tunayoelekea. Lazima sisi tuhakikishe tunafanya kazi vizuri. Hivyo ni wasihi sana wajumbe wetu kuweni makini, tambueni nyinyi ni uti wa mgongo wa wizara hii, lakini nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya taifa letu. Tuwezesheni ili tuweze kuvuka salama. Eneo moja ambalo ningependa kulisisitiza hapa, tusiangalie mifumo ya ndani tu, tutoke na nje. Tupunguze malalamiko ya idara tulioongezewa na wizara ikawa mpya, idara ya habari. Wanahabari, lazima tuelewane hapa. Lazima tuchuje nini Watanzania wanataka kukisikia. Kile unachokiandika, kile unachokitangaza kwenye chombo chako kiwe na maslahi mapana na taifa hili. Na nirejee kusema najivunia kuwa Mtanzania. Naomba kwa pamoja tujivunie kuwa Watanzania. Ukishajivunia utaepuka vile vishawishi vya kulichafua taifa letu. Utaepuka vile vishawishi vya kuwafanya Watanzania wasikie wasichotaraji kukisikia. Na kwa hili niseme sitokuwa na uvumilivu. Tutasimamia maadili na kamati tuwezesheni ili taifa letu lipate taarifa inayohitajika tu, zisizohitajika hatuzihitaji. Baada ya kusema maneno haya, naomba sasa kutamka kuwa mafunzo haya nimeyafungua rasmi na kamati yetu hii naipa baraka na nimeizindua rasmi mchana wa leo.
Kwa update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.